Ninakusalimia tena mtu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Nampa Bwana sifa na utukufu kwa ajili ya nafasi hii tena ambayo ametupatia tuweze kushare neno la Mungu. Twende kuangalia maneno ya Mungu au ujumbe unaosema mpelelezi wa taarifa zote za mwanadamu, au kwa lugha nyingine, Mungu anapataje taarifa za mwanadamu moja moja. Katika kitabu cha Biblia, katika neno la Mungu, kitabu cha Mithali sura ile ya 20, tunakwenda kusoma ule mstari wa 27. Kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari wa 27. Biblia inasema kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, hupeleleza yote yaliyomo ndani yake. Hebu tuombe kwa ajili ya neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu, naomba ulibariki neno hili ambalo Mungu litafanyika msaada kwa kila atakayelipokea na kulisikiliza. Katika jina la Yesu Kristo, ulete uponyaji wa roho, wa nafsi na mwili kupitia neno hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu, tuangalie mpelelezi wa taarifa zote za mwanadamu. Mwanadamu kama mwanadamu amewekewa mpelelezi ambaye anapeleleza taarifa zote za mwanadamu. Mwanadamu unapomwona kwa nje, huwezi ukajua anayoyawaza ndani, huwezi ukajua yaliyomo ndani ya moyo wake, ndani ya nafsi yake, ndani yake kwa ujumla. Lakini tumesoma maandiko matakatifu ambayo yanatuonyesha au yanatueleza Mungu anapataje taarifa za mwanadamu. Wakati mwingine mwanadamu anaweza akakaa akajua kwamba kwa sababu ameumbika, kaumbwa, kawekewa na mwili, ina maana kwamba Mungu hawezi kujua yale yaliyomo ndani yake. Hawezi kujua kila ambacho mwanadamu anakifikiria, kila mwanadamu anakipanga, kila mwanadamu anakiandaa ndani ya maisha yake. Biblia imetuambia ya kwamba pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Mungu alipomuumba mwanadamu, akamuumba, akamwekea nafsi, akamwekea roho, akamwekea mwili, akamwekea viungo, akamwekea mishipa na kila kitu. Kwa kawaida mwanadamu kama mwanadamu, hakuna taa ya kuweza kumulika ya kibinadamu. Hakuna tochi yeyote ambaye mwanadamu anaweza akamulikwa ndani ya moyo wake na ndani ya maisha yake mpaka kwenye mifupa na mishipa akaonekana. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, tunasoma katika kitabu cha neno la Mungu Mwanzo sura ya 2 na ule mstari wa 7. Biblia inasema kwamba Bwana Mungu akampulizia mwanadamu pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu akamwekea pumzi. Kwa hiyo hiyo pumzi ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu, kumbe ni taa ya Bwana ambayo sasa kwa sababu inakaa ndani, hakuna mtaalamu wala mtu ambaye anaweza akaniambia kwamba pumzi ya mwanadamu inakaa wapi au ghala la pumzi inatoka wapi. Ni Mungu aliweka ile pumzi, akaweka ule uhai ili mwanadamu aweze kuvuta, anavuta hewa safi, anavuta, anatoa hewa chafu. Kwa hiyo Biblia inatueleza kwamba pumzi ya mwanadamu ambayo Mungu amemwekea ni taa ya Bwana. Kwa hiyo ujue ulipo mwanadamu umewekewa mpelelezi, umewekewa wa kukupeleleza. Upende usipende, taarifa zako zinachukuliwa usiku na mchana, zinakwenda mbele za Mungu, zinaripotiwa mbele za Mungu usiku na mchana. Kadri unavyovuta hewa, kadri unavyovuta, unavuta, unaingiza hewa safi, unatoa hewa chafu, taarifa zako zinakwenda mbele za Mungu. Na wataalamu wanasema mwanadamu kwa siku moja ana uwezo wa kuvuta hewa ya oksijeni madebe 600. Kwa hiyo unakuta taarifa za mwanadamu zinaenda mbele za Mungu usiku na mchana, zinakwenda kupitia ile pumzi. Uwaze mabaya, pumzi inapeleka taarifa, maana huyo ndio mpelelezi wako. Uende wapi, ufanyeje? Ndio maana maandiko yakasema, mwandishi wa Zaburi mahali akaandika akasema kwamba niende wapi nijifiche na uso wa Bwana?
Hata kama ningeenda kuzimu, huko na penyewe Mungu anajua. Hata kama ningepanda juu sana, hata kama ningeenda pande za chini za nchi, Mungu anapokea taarifa za kwako kupitia mpelelezi ambaye Mungu amekumwekea kila mwanadamu. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, inachunguza roho ya mwanadamu, inachunguza na kuangalia utu wake wa ndani. Utu wa ndani wa mwanadamu unachunguzwa, unapelelezwa na taa ya Bwana. Kuna watu ambao wanakuwa mastadi, wengine kuwaza mawazo mabaya, kufikiria mabaya ndani ya moyo wake, wala bila kuangalia. Mwingine anajua kabisa kwamba Mungu sasa, kwa sababu yuko mbinguni, Mungu hanioni, Mungu hanielewi, Mungu hanifahamu. Lakini nataka ujue mwanadamu ya kwamba unaye mpelelezi, unapelelezwa kila kona, iwe ni usiku na mchana, taarifa zako zinapelelezwa ndani ya moyo wako, unapelelezwa ndani ya maisha yako, unapelelezwa ndani ya nyumba yako, unapelelezwa. Mwanadamu hawezi akajificha mahali popote, akajiepusha na uso wa Bwana. Hakuna mahali ambapo mwanadamu atakimbilia, hakuna mahali ambapo mwanadamu taarifa zake Mungu hatazijua. Mungu anajua taarifa za kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua. Kwa sababu gani aliweka mpelelezi ndani? Alimwekea mwanadamu. Tunaweza kusema kwamba Mungu aliweka mtambo ndani ya mwanadamu, kama alivyoumba mwili una mitambo ya ajabu, lakini kadhalika akaweka na pumzi ya kuweza kumwangalia, akaweka na mpelelezi ambaye kila mmoja binafsi binafsi anapelelezwa, anachunguzwa, anaangaliwa maisha yake, mawazo yake, matendo yake, utu wake wa ndani, anaishije, maneno yake anayoyasema, anayoyatoa, kabla hajayazungumza tayari taarifa zake zimefika. Ndio maana Biblia ikatuambia kwamba Bwana anazipima roho za watu. Anazipimaje roho za watu? Anazipima roho kupitia pumzi, anazipima roho kupitia uhai. Maana pumzi ni uhai. Kinachomtambulisha mtu kwamba yuko hai ni kule kupumua. Pumzi ya Mungu ikiondolewa ndani ya mtu, basi yule mwanadamu anakoma. Na mtu akitaka taarifa zake zisifike kwa Mungu, ni pale pumzi yake inapokuwa imekata. Kwa hiyo Mungu anazipima roho zote za wanadamu. Pumzi ni uhai, inamfanya mtu awe nafsi hai, inamfanya mtu awe ni mzima. Uzima wa mtu unasababishwa na pumzi aliyopewa na Mungu. Ndio maana ni muhimu sana kumpenda Mungu, ni muhimu sana kumheshimu Mungu, kwa sababu maisha tunayoishi, pumzi tunayovuta, hewa tunayovuta ni kwa sababu ya upendo wa Mungu mwenyewe, ni kwa sababu ya pumzi ya Mungu mwanadamu. Kwa hiyo ujue mwanadamu ya kwamba Mungu anapokea taarifa zako, anapokea habari zako kupitia kupumua kwako. Maana ile taa inamulika, pumzi inaingia ndani, hewa inaingia mpaka kwenye mapafu, hewa inaingia kila kona. Ile pumzi ndani ya moyo wa mwanadamu inakuwepo ikitenda kazi, ikimulika, ikiangalia utu wake wa ndani, ikiangalia jinsi anavyokaa, ikimwangalia. Kwa hiyo mwanadamu, kila kona unapokwenda unampeleleza anayekupeleleza, kila unapokwenda unaangaliwa. Pumzi ya Bwana ni taa ya Bwana. Mungu akaweka taa ya kukumulika. Hakuna pengine mwanadamu labda anaweza akamulikwa akaonekana, labda sana sana labda kwenye x-ray au labda aende kwenye mitambo au aende kwenye nini, lakini katika hali ya kawaida mwanadamu hawezi akaonekana, lakini taa ya Bwana inamulika ndani. Taa ya Bwana inakumulikia, inanimulikia, inatumulikia wanadamu. Pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana, ile ni taa inamulika moyo. Kwa hiyo hata kama moyo ungekuwa una mambo gani, tayari unamulikwa. Yaani hata kama kingekuwa kiungo chochote kile ndani ya maisha ya mwanadamu kinamulikwa na taa ya Bwana, kinapeleleza, na ile taa inapeleleza, sio tu kwamba inamulika halafu inaacha vile vile, hapana, inamulika, inamwangalia mwanadamu halafu inampeleleza, halafu inatoa taarifa. Ndio maana mwanadamu Mungu anapokea taarifa za mwanadamu, Anapokea taarifa za kila moja mwanadamu kwamba huyu mwanadamu yuko hivi. Ndio maana hata haitamsumbua Mungu kuwahukumu wanadamu, haitamsumbua Mungu kuwalipa wanadamu kulingana na matendo yao, kwa sababu taarifa zote za mwanadamu unakuta Mungu amekwisha kuzipokea kupitia ile taa, kupitia ule upelelezi wa ile pumzi, wa ule uhai ambao tumekabidhiwa. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kutunza uhai, ni muhimu sana kuishi kwa kujua kwamba uhai tulio nao tumepewa na Mungu, pumzi tulizo nazo tumepewa na Mungu. Ndio maana dunia nzima hakuna mahali, hakuna duka la uhai, hakuna duka la kwenda kununua pumzi. Maana kama ingekuwa hivyo, watu wasingekuwa wanakufa, matajiri wasingekuwa wanaondoka, wenye pesa wasingekuwa wanaondoka, pengine wangeishi tu wale ambao wana pesa za kutosha, wangeweza kununua uhai, wangeweza kununua pumzi. Lakini uhai haununuliwi mahali popote pale. Uhai wa kila kitu unatoka kwake Baba yetu aliye mbinguni. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uhai na uzima wa mwanadamu unatoka kwa Mungu peke yake, na jeuri yote ya mwanadamu ni kwa sababu ya uhai, ni kwa sababu ya uzima. Mwingine anapokuwa mzima anamsahau Mungu, mwingine anapokuwa mzima anaisha akijua ya kwamba amekwisha kufika hapa duniani. Ndio maana mpaka kuna watu wanadiriki kusema ya kwamba tutaishi milele hapa hapa duniani. Nataka nikwambie, dunia hii imechafuka, hatuwezi kuishi milele katika ulimwengu huu. Kuna mbingu na makao ambayo tutakwenda kuishi milele Yesu atakapokuja kutuchukua. Kwa hiyo pumzi ya Bwana, pumzi ya mwanadamu ni taa. Ile pumzi ni taa ambayo Mungu ameiweka, ni taa ya Bwana. Ile pumzi ni taa inamulika, na kawaida kazi ya taa lazima imulike, na hii taa hainunuliwi popote pale. Hakuna duka duniani utasafiri, labda niende kwenye nchi zilizoendelea, labda niende kwenye mataifa makubwa, niende nikanunue uhai, niende nikanunue taa ya Bwana, niende nikanunue uzima. Hakuna uzima utakaoweza kununuliwa kwa fedha. Mungu ndiye asili ya uzima, Mungu ndiye asili ya uponyaji, Mungu ndiye asili ya maisha. Kwa hiyo maisha mazuri ni kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunapelelezwa ndani ya maisha ya kila mmoja, tunachunguzwa, tunaangaliwa. Hata mke wako asikujue, mme wako asikujue, mwanadamu yeyote asikujue, lakini Bwana anakujua. Hebu fikiria mwanadamu, kama leo wanadamu wanaweza kuwa na teknolojia ya hali ya juu, ukashangaa ukaona taarifa za habari, ukashangaa ukazungumza na mtu kwenye simu unamuona, ukashangaa ukafungulia TV ukaonyeshwa mpaka watu matukio yanayotendeka duniani, mambo yanayotendeka ukawaona, ukaona na zile picha za watu. Sasa Mungu ni zaidi. Mungu ni mwanateknolojia wa hali ya juu. Mungu ni mwanasayansi wa pekee, ni mwanasayansi wa kwanza ambaye ameumba akatengeneza. Wanadamu wanaweza kuwa na ujuzi labda wa kuchunguza kitu, labda wa utafiti, labda wa kupeleleza kitu fulani mpaka wapate taarifa zake, labda kufanya utafiti ya kwamba Bwana tupeleleze kuna madini gani, labda tufanye kitu gani. Lakini Mungu ni zaidi. Kwa mwanadamu ujue ya kwamba unaishi huku unapelelezwa, unaishi huku unachunguzwa, unaishi huku taarifa zako zinakwenda mbele za Bwana. Tena basi ni usiku na mchana, bila kutumia mitambo ya kibinadamu, bila kutumia teknolojia ya kibinadamu. Yeye mwenyewe Mungu anajitosheleza alipoweka ile pumzi, alipoweka ile taa. Kwa hiyo kadri unavyokwenda, kadri unavyotembea, kadri unavyoishi, kadri unavyofanya katika ulimwengu huu, taa ya Bwana inamulika, taa ya Bwana inachukua rekodi, taa ya Bwana inapeleka taarifa. Na ndio maana kuna siku ambayo mwanadamu atasimama mbele za Mungu, na akisimama mbele za Mungu taarifa zake zote zilishaenda. Zilienda lini? Zilifika lini? Zilikwendaje? Kupitia pumzi ya Bwana, kupitia taa ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanadamu. Na kwa sababu sasa mwanadamu unaweza ukawa unajiwaza ukasema, hivi Hivi kweli Mungu anaweza kujua matendo yote anayoyatenda? Hivi kweli Mungu anaweza kujua hata kile kinachoyawaza ndani ya moyo wangu, kile ninachokifikiri bila mwanadamu yeyote kukijua? Naweza kweli nikakifahamu? Naweza. Nataka nikwambie, nikuhakikishie ya kwamba Mungu hatapata shida kumhukumu mwanadamu. Mungu hapati shida kupata taarifa za mwanadamu, hapati tabu kupata maisha ya mwanadamu, hapati tabu kwa sababu ameweka taa, kwa sababu ameweka mpelelezi, ameweka. Maandiko yametuambia wazi wazi kabisa ya kwamba, yamesema wazi wazi kabisa, Biblia katueleza pumzi ya Bwana, pumzi ya mwanadamu ambayo amewekewa, yaani ile pumzi ambayo mwanadamu anaishi tangu anazaliwa, tangu yuko tumboni mwa mama yake, ile ni taa ya Bwana. Kwa hiyo mwanadamu anaanza kumulikwa tangu akiwa tumboni. Mwanadamu anaanza kuangaliwa tangu akiwa tumboni. Mwanadamu anaanza kuangaliwa mambo yake tangu akiwa tumboni. Maana ile ni taa ya Bwana, nayo hupeleleza, nayo hupeleleza yote yaliyomo ndani ya mwanadamu. Ni nani awezaye kuijua roho ya binadamu? Ni Mungu peke yake ndiye anaweza kuijua roho ya binadamu kupitia pumzi ambayo Mungu ameiweka. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nikwambia ya kwamba kaa makini, waza vizuri, tenda vizuri, fikiri vizuri, fanya vizuri, kwa sababu unachunguzwa, kwa sababu unapelelezwa, kwa sababu unaangaliwa, kwa sababu unamulikwa. Utake usitake, unamulikwa. Ili mradi tu unapumua, unamulikwa. Ili mradi tu wewe una pumzi, una uhai ule wa Mungu, tayari taa ya Mungu inakumulikia katika maisha yako yote. Na hii taa ya Bwana inapomulika haizuiliwi na mifupa, haizuiliwi na mishipa, haizuiliwi na minofu, haizuiliwi na chochote kile, kwa sababu yenyewe inapenya ndani. Uhai, pumzi, hewa ile inapenya mpaka ndani. Mungu akaweka mtambo wa kumtudhihirishia kwamba huyu mtu ni mzima au huyu mtu ana matatizo. Ndio maana ni muhimu uchunge, uangalie, utunze maisha yako, ujilinde maisha yako, uishi maisha yako kama Mungu anavyopenda. Katika jina la Yesu Kristo ninakusihi, Mungu akusaidie, Mungu akupe neema, Mungu akurehemu, Mungu akupe msaada wake. Kwa sababu gani? Mungu alipopulizia ile pumzi akapulizia ule uhai, tayari akaweka taa, tayari akaweka ya kutumulikia, ya kumulika mwanadamu. Ndio maana hata kama kuna mahali panapata shoti, labda mtu anaugua, panapata shoti gani, Mungu inakuwa kwake sio kazi ngumu kumponya yule mtu, kwa sababu tayari Mungu kuna kitu ambacho kinamulikia, kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu aone, kuna kitu ambacho kinamfanya Mungu atambue ya kwamba huyu mwanadamu ana shida mahala fulani, kwa sababu kuna tochi yake, kuna taa yake ambayo inatembea katika mwili wote wa mwanadamu, inatembea, inamchunguza, inamchunguza. Ndio maana mwanadamu hakuna mahali pa kujificha usionekane mbele za uso wa Bwana. Uso wa Bwana unakuona, macho ya Bwana yanakutazama, macho ya Bwana yanakuangalia, macho ya Bwana yanakuangalia. Unavyovuta pumzi unatazama. Hata kama una kitu gani ndani ya moyo wako, mbele za Mungu kiko wazi. Hata kama inakuwaje, mbele za Mungu ni wazi wazi. Hakuna kitu cha siri, hakuna jambo la kusitirika, hakuna mahali pa kukimbia kwamba uende ukajifiche. Mwanadamu anakuwa mjanja, anaweza akajificha mbele ya mwanadamu asimuone, anaweza akamchenga mwanadamu mwenzake asimuone, anaweza akachenga akafanya mambo yake huku amejificha, huku amechenga, lakini anashindwa kujua ya kwamba taa ya Bwana, pumzi ya Bwana ni taa, pumzi ya mwanadamu ni taa ya Bwana ambayo inamumulika. Kwa hiyo unapelelezwa, unatafutwa, unaangaliwa. Kila unalolifanya Mungu anakuona, kila unachokitenda Mungu anakuona. Hata ungekuwa na shida Mungu anakuona, hata ungekuwa na tatizo Mungu anakuona, hata kama ungekuwa moyo wako umejaa huzuni kiasi gani, bado Bwana anakuona. Sasa kwa sababu Mungu anazipima roho za watu, Sijui roho yako umeiwekaje, sijui roho yako imekaaje, sijui taarifa zako zinaendaje. Usihangaike kujificha una wanadamu, usihangaike kusema mwanadamu ataniona, mwanadamu. Hangaika na kujua kwamba Mungu ananitambua. Nimekaa peke yangu, Mungu ananiona. Ninatembea, Mungu ananiona. Nimeenda wapi, Mungu ananiona. Mungu ananijua. Mungu anachukua taarifa. Mungu anapokea taarifa. Na sasa wengine taarifa zao zinakwenda zinakuwa sio haziko sawa mbele za Mungu, kwa sababu ya ile pumzi, kwa sababu ya ile taa. Unakuta mwingine ndani ya moyo wake taarifa zinazochukuliwa, maana mchukua taarifa huwezi ukampangia kwamba chukua taarifa hizi nzuri, taarifa ambayo uziache, chukua taarifa hizi hapa, zingine uziache. Mchukua taarifa anachukua taarifa zote, anachukua taarifa za moyo, anachukua taarifa za mawazo, anachukua taarifa za nafsi, anachukua taarifa zote zilizomo ndani. Kila anachokiona mchukua taarifa yeye anachukua. Na hebu fikiria, tangu ulipoanza kupumua ukiwa tumboni mwa mama yako, tangu ulipoanza kupumua, tangu ulipozaliwa, je, ni taarifa ngapi zimechukuliwa? Je, umepelelezwa kwa mambo mangapi? Je, ni mambo mangapi? Ni rekodi gani ambayo iko mbele za Mungu? Unaweza ukajua kama umeshachukuliwa taarifa zako za kiasi gani. Mwingine kwenye mawazo yake huko, kwenye moyo wake huko, unakuta taarifa zinazokwenda mbele za Mungu zinakuwa sio nzuri machoni pa Mungu kwa sababu ya maisha yake. Kwa hebu mwanadamu, ninakusihi katika jina la Yesu Kristo aliye hai, hebu rejea uangalie, mimi maisha yangu, je, nimeshapelekewa taarifa ngapi? Je, maisha yangu, je, taarifa zangu zikoje? Mungu ana faili gani la maisha yangu? Mungu ana rekodi gani ya maisha yangu? Mungu ana mafaili yapi? Ana taarifa zipi? Taarifa zako zinasomekaje mbele za Bwana? Maana upende usipende zinakwenda. Umepelelezwa, umechunguzwa, umeangaliwa ndani ya moyo wako, umeangaliwa ndani ya maisha yako, umeangaliwa kwa kile unachokitenda, umeangaliwa kwa mambo yote. Tena mambo yote mbele za Mungu yako wazi. Na kwa sababu kama yako wazi, ndio maana mtu mmoja katika Biblia anaomba, anasema, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, kwa sababu alijua hata mawazo yanachukuliwa taarifa, hata maneno yanachukuliwa taarifa. Maneno ya midomo unayoyazungumza, maneno ambayo shetani siku za leo anatumia maneno kama silaha, kama bomu lake, kama bomu kubwa la kuwapiga na kuwagonganisha wanadamu. Je, taarifa zako na maneno yako yamechukuliwa maneno kiasi gani? Mawazo yako yamechukuliwa kiasi gani? Mambo yako yamechukuliwa kiasi gani? Umenong'ona mambo ya mangapi sirini? Umezungumza mambo mangapi ukiwa chumbani kwako? Umeongea maneno mangapi? Ujue ya kwamba taarifa zako mwanadamu zote ziko wazi mbele za uso wako. Na sasa basi, kwa kuwa Mungu ametupa neema, tunaishi, una uhai, una uzima. Mungu ametuachilia uzima. Unayo nafasi ya kujihoji, unayo nafasi ya kuangalia rekodi zangu mbele za Bwana, nimechukuliwa kitu gani? Kuna siku ulikuwa umekasirika, kuna siku ulikuwa umezira, kuna siku moyo wako ulikuwa umeumia, kuna siku moyo wako haukuwa vizuri, kuna siku hukuwa vizuri ndani ya moyo wako, lakini taarifa zako zilishachukuliwa. Na kama zilishachukuliwa, nini kifanyike basi? Kwa sababu tuko nyakati za mwisho, na kwa sababu Mungu anatulinda kama Mungu alivyotutunza miaka yote, na mwaka huu tunakwenda kumalizia mwaka kwa neema yake Kristo. Naamini tutamaliza salama, tutaanza na mwaka mwingine, tutaendelea kuishi kwa kadri ya mapenzi ya Mungu ambayo ametupangia kuishi tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo hebu chunguza maisha yako, hebu chunguza taarifa zako ambazo zimeenda mbele za Bwana, na kama utagundua kuna taarifa zisizokuwa sahihi, basi unao nafasi ya kurekebisha, unao nafasi ya kumwambia Mungu, nisamehe. Mungu, taarifa zangu mbovu zote hebu zifute kuanzia sasa, unitakase, unioshe kwa damu yako Yesu. Bwana yuko tayari, anaweza akakusaidia, anaweza akakufutia taarifa zako. Ndio maana leo unakuta hata kwenye simu, ukuta kwenye vitu, utakuta wanakuwekea kuna kudelete. Kwa hiyo kama sisi wanadamu tunaanza tukafuta, ukakosea message ukafuta, ukaona mambo hayo uliyatunza hayafai ukafuta. Mungu na yeye anatufutia taarifa mbaya. Mungu na yeye tunapokubali kugeuka, Mungu anafuta taarifa mbaya za mwanadamu, anakuwekea taarifa nzuri. Hebu basi umalize mwaka vizuri kwa neema yake Kristo. Nikutakia umalize mwaka vizuri kwa taarifa nzuri ambazo Mungu atazichukua kuanzia unapopokea ujumbe huu ya kwamba sasa Mungu, nimeamua kubadilika, nimeamua kugeuka. Taarifa mbaya zote futa kwa damu ya Yesu Kristo, ili taarifa nzuri zianze kwenda mbele za Bwana tunapokwenda kumaliza mwaka, ikiwa leo zimebaki tu kama siku 23, naamini Mungu atatusaidia kwa neema yake tutazimaliza salama, tutaanza mwaka mwingine salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Lakini ukae ukijua mwanadamu ya kwamba pumzi ya Bwana ya mwanadamu ni taa ya Bwana. Naye aliweka pumzi kwa makusudi, aliweka pumzi kuwa taa yake Bwana, ya kutumulika, ya kuchunguza roho ya mwanadamu, ya kuchunguza moyo wa mwanadamu, ya kuchunguza utu wa mwanadamu wa ndani ambao hauonekani kwa macho ya damu na nyama, hauonekani kwa macho ya nje. Kwa hiyo mwanadamu, jua ya kwamba unapelelezwa, unachunguzwa, unaangaliwa. Mungu anakutazama, Mungu anakuangalia, Mungu anapokea taarifa kupitia pumzi. Mungu anapokea taarifa kupitia pumzi ya uhai, kupitia pumzi aliyoiweka, kupitia pumzi. Taarifa zako zote zinakwenda mbele za Bwana, hata zile ambazo ulizifanya kwa siri ukajificha sana usijulikane na mtu, lakini taarifa zako zilishaenda. Hebu sasa, yawezekana ndani ya mwaka huu tangu umeanza, yawezekana umekuwa mtu ambaye taarifa zako zimekuwa mbele za Mungu sio nzuri, lakini unao nafasi baada ya kupokea ujumbe huu, hebu usali pamoja nami, hebu tuungane pamoja nawe ili niombe kwa ajili yako, ili Mungu akusaidie, akufutie hatia zote mbaya, akufutie yote ambayo taarifa ambazo zimepelekwa mbele za Mungu ambazo sio nzuri. Basi na tangu sasa taarifa njema zianze kwenda. Hebu sema nami maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, nimelisikia neno lako. Bwana unisaidie, futa taarifa zote mbaya kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa nakubali pumzi uliyoiweka ndani yangu ianze kuleta taarifa njema, maana nimekubali kukufuata, nimekubali kukugeukia. Kwa jina la Yesu Kristo, taarifa njema za maisha yangu zianze kukuwasilia tangu sasa katika jina la Yesu aliye hai. Hebu mtu wa Mungu, nataka niombe kwa ajili yako, mwenye nguvu na uwezo wote. Baba, hebu msaidie ndugu huyu, msaidie mama huyu, msaidie baba huyu, msaidie kijana huyu. Kristo, uingilie kati taarifa zote mbaya ambazo zimekuijilia kutoka mbingu zako takatifu, ugairi, usamehe, uachilie, ufutilie mbali. Damu yako Yesu ifute. Na sasa Bwana, kuanzia sasa ile pumzi uliyoiweka ndani yetu ianze kupeleka taarifa njema kwa jina la Yesu Kristo, isipeleke taarifa mbaya za maisha aliyokuwa anayaishi. Bwana, ukiwa ni mwaka unakwenda kuisha, Mungu uturehemu Baba, utuvushe salama, utufikishe salama. Mungu wa huruma, taarifa njema zikakuwasilie kwa jina la Yesu Kristo. Na tazama mwingine awezekana ni mgonjwa. Yesu, nyosha mkono wako, nyosha mkono wa uweza. Kristo ukamguse, Kristo ukamponye, Kristo wa rehema, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana wa majeshi, mponye huyu, mponye mgonjwa, mponye hata mwenye mgonjwa wa mawazo, mgonjwa wa mwili, afya haisomi, maisha yake hayako sawa. Yesu, ulete uzima kwa kupigwa kwako, umponye. Taarifa njema za maisha mapya zikakuijilie. Baba, wabariki wote katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Basi unaweza kwenda YouTube pale, andika Monicah Mbaraka. Kwa wewe ambaye unanisikiliza, Basi andika Monicah Mbaraka, subscribe pale ili upokee ujumbe. Mungu akubariki sana, nikutakie baraka za Bwana, kumaliza mwaka vizuri. Mungu akusaidie umalize mwaka vizuri na uanze mwaka mwingine salama katika jina la Yesu Kristo, na taarifa zako zikawe njema. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.